Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Kwanza kabisa nikupe heri ya Pasaka. Tunasherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe tunayo kila sababu ya kufurahi na kushangilia huyu Yesu mfuka ambaye kufufuka kwake kumetufanya basi maisha yetu yawe mapya na tuwe wafuasi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kwanza kabisa, kwa nini tunasema Kristo Bwana wetu alifufuka siku ya Jumapili? Ikumbukwe kwamba majina ya siku ya Wayahudi wakati ule yalikuwa ni tofauti na sasa sisi tunavyohesabu siku zetu. Kwa wao siku ya kwanza ya juma ndiyo ilikuwa Jumapili yetu ya sasa hivi. Siku ya pili ya juma, Jumatatu yetu ya sasa hivi. Siku ya tatu ya juma, Jumanne kwetu sasa hivi, na kuendelea hivyo katika mtiririko huo. Maana yake siku ya saba ya juma ndiyo Jumamosi ya sasa, na hiyo siku ya saba ya juma ndiyo ilikuwa Sabato ya Wayahudi. Lakini kitu kingine ambacho inabidi tukifahamu vizuri ni kwamba mfumo wa kubadilika siku wa Wayahudi ulikuwa hivi. Kubadilika kwa siku kulitegemea machweo au kuzama kwa jua. Kumbe linapozama jua kunaashiria kuisha kwa siku moja na kuanza siku mpya. Mfano, siku ya Jumatano huisha pale jua linapozama jioni, na siku ya Alhamisi huanza hapo hapo. Maana yake siku ya nne kama jua linazama jioni, jioni hiyo hiyo inapomaliza kuzama inaanza siku ya tano ya juma. Sasa je, Yesu alifufuka siku ya ngapi baada ya kifo chake? Ni wazi tunafahamu Yesu alifufuka siku ya tatu. Kivipi? Kwa kadiri ya maandiko, Yesu alikufa na kuzikwa siku moja kabla ya Sabato. Kwa hivyo Yesu alikufa na kuzikwa siku ya sita ya juma kulingana na hesabu za siku za Kiyahudi. Yaani alikufa alasiri Ijumaa ya sasa na kuzikwa jioni ya siku hiyo hiyo. Kwa maana yake, kwa vile alizikwa siku hiyo hiyo, maana yake tunahesabu sasa siku ya kwanza Yesu yupo kaburini. Sasa siku hiyo iliendelea. Sasa jua lilipokuchwa ikaingia siku ya Sabato, maana yake kesho yake tunahesabu sasa siku ya pili kwa Yesu kuwa kaburini. Maana yake Yesu alilala kaburini na kushinda kaburini mpaka ile siku ya Sabato, ile jioni ile ya pili. Kwa hiyo ni siku ya pili ya Yesu kuwa kaburini. Sasa hiyo jua lilipotua siku ya Sabato, ikaingia siku ya kwanza ya juma ambayo kwa sasa ndiyo Jumapili. Hapo sasa inaanza siku ya tatu kwa Yesu kuwa kaburini. Na ni katika siku hiyo hiyo ya tatu ya Yesu kuwa kaburini, Yesu alifufuka. Kwa naona Yesu alikaa siku tatu kaburini. Ndivyo inavyobidi tulielewe na kuhesabu kwa mtiririko huo. Kumbe Yesu alifufuka ile siku ya sasa, usiku wa Jumapili kuelekea Jumapili ile ndiyo siku alifufuka. Na ndiyo maana sasa siku ya Jumapili kwetu sasa hivi tunasali, ndiyo siku ya Bwana. Na ndiyo maana hata siku hii ya Jumapili huwa inaitwa Pasaka ndogo. Hatusali Jumamosi kwa sababu Pasaka wetu alikuwa bado yupo kaburini na akashinda mauti siku ya Jumapili. Ndiyo maana tunasherekea Jumapili. Kumbe kwa kushinda mauti siku ya Jumapili kunafanya siku ya Jumapili kuwa siku kubwa, siku ya sala, siku ya mapumziko, tukimshukuru Mungu na kutafakari ukuu wake.
Kumbe kisha utangulizi huo, tuanze tena, tuendelee na tafakari yetu ya Jumapili ya Pasaka mchana. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza inatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na mstari wa 37 mpaka 43. Somo la pili ni barua ya Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, au waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 8. Na Injili ni ya Yohane sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Ni kuomba hayo masomo mawili ya mwanzo uyasome. Mimi nitasoma tu somo la Injili ambalo ndio tutatafakari. Nasoma Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata. Akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwapo kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, tumesikia wazi kabisa kutokana na somo hili jinsi Yesu alivyofufuka. Na ushuhuda wa kwanza kabisa unaotuonyesha kwamba Yesu amefufuka ulitolewa na akina mama. Akina mama ndio walifika kaburini kwanza kabisa, wakakuta mwili wa Yesu haupo, na wakawataarifu mitume, na mitume kama tulivyosikia Petro na Yohane wakanja wakaangalia, wakakuta kaburi li wazi. Ifahamike kwamba ni kitu kipya kabisa. Miongoni mwa Wayahudi mwanamke asingeweza kutoa ushuhuda wote ukakubalika, lakini hapa Yesu unaona anajionyesha kabisa, anabadilisha mtazamo wetu kwamba amefufuka kweli na anawatokea kina mama kweli. Na kimsingi hiyo ni sababu mojawapo inayoonyesha kwamba Yesu kweli amefufuka, kwa sababu amelionyesha hili kwa kina mama ambalo kwa wengi tusingeliamini, kwa sababu lingelitokea kwa kina baba ingelikuwa ni kitu cha kawaida kwa haraka kuweza kuamini. Kwa ndio maana tunasherekea kwamba mauti imeshindwa, kifo kimeshindwa, Yesu amefufuka kweli kweli. Sasa baada ya kuona hayo, sasa tunajifunza nini kutokana na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo? Kwanza kabisa, kama Yesu asingefufuka, kule kuzaliwa kwake, mafundisho aliyoyatoa visingelikuwa na maana ya aina yoyote. Ikiwa na maana ya kusema kwamba maana yake kifo asingefufuka, kifo kingelikuwa ndicho kimeshinda. Kwa hiyo yale Yesu yote aliyoyafanya yangelikuwa ni kazi bure. Lakini unaona kwamba kwa Yesu kufa na kufufuka, kazi ya ukombozi imeshinda. Kazi ya ukombozi aliyoifanya imeleta matunda. Ndiyo maana na mimi na wewe tukawa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kitu cha pili ni kwamba ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ulibadilisha na unaendelea kubadilisha maisha ya watu.
Pale Yesu alipofufuka, mitume waliokuwa wamekata tamaa walipogundua hilo kwamba amefufuka, na mara kadhaa akawatokea, kama ambavyo tutaendelea kuona katika kipindi cha Pasaka, walipata matumaini mapya, wakapata nguvu, kwa sababu wengine walishaanza kusema kwamba basi warudie kazi zao za zamani, lakini hapa Yesu alipofufuka wakapata matumaini mapya. Na ndiyo maana kwa kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hata sisi tunaokuwa tumekata tamaa kutokana na shida mbalimbali, mateso mbalimbali au shida mbalimbali tunazokumbana nazo katika maisha, inabidi tufurahi, tuwe na watu wa matumaini, kwa sababu Yesu huyu amefufuka. Lakini kitu cha tatu tunachopaswa kufanya ni kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kile kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo vimetuletea ukombozi. Ukombozi wa kutoa katika maisha ya dhambi na kutupatia maisha mapya. Kumbe kile kifo cha Yesu tumenunuliwa au kukombolewa kwa damu yake Bwana wetu Yesu Kristo, kitu ambacho ni cha thamani kubwa. Ndiyo maana kwa kutumia maneno ya Mtume Paulo, tumenunuliwa kwa thamani kubwa sana. Lakini sasa kitu cha nne kingine ni kwamba sisi kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo tunaomwamini, inabidi tuishi maisha mapya ya ufufuko. Tuzike ule utu wa zamani na kuvaa utu mpya. Hicho ni kitu cha msingi sana katika maisha yetu. Tukiendelea kuishi maisha ya kizamani, maana yake ni kama tunashuhudia kwamba Yesu hajafufuka, kitu ambacho tunaenda kinyume na tunachokiamini. Kama tunaamini kwamba Yesu kweli amefufuka na ndivyo ilivyo, basi maisha yetu yaendelee kubadilika, maisha yetu yazidi kuwa ya mwanga, yaweze kuakisi ule ufufuko katika maisha yetu ya kila siku. Lakini kitu kingine ni kwamba maisha yetu tukiendelea kumwamini huyu Yesu mfufuka, tutaendelea kumtangaza huyu Bwana wetu Yesu Kristo mpaka atakapokuja mara ya mwisho. Tunapoishi maisha mazuri, maana yake tunatangaza ufufuko. Tunapoishi maisha kadri Yesu anavyotaka, kadri ya maongozi ya Injili, maana yake tunamshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu. Kumbe mimi kwa hayo siku ya hii nikutakie amani na furaha ya Yesu mfufuka. Wewe mwenyewe binafsi, familia yako, ndugu zako na marafiki zako, tuendelee kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Na kama tunavyofahamu, tutaendelea na kipindi cha Pasaka kwa muda wa siku 50 mpaka siku ya Pentekoste, ambapo kipindi cha Pasaka kitakuwa kimekwisha. Kwa hiyo nakukumbusha tena, kama hujasubscribe, subscribe, ushare habari hizi, neno la Mwenyezi Mungu, na ulike, ili neno hili lizidi kusambaa na huyu Yesu mfufuka azidi kufahamika kwa watu wote. Nikutakie neema na baraka kwa shughuli zako zote njema unazozifanya, ziendelee kumtangaza Yesu mfufuka. Na Yesu huyu mfufuka atubariki sote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.